Hello, hello guys, and welcome back to my YouTube channel Wahenga na Wahenguzi. It's a very sad and black Monday kwa sababu brother ya Karangu Muraya ambaye anajulikana kama Kagema, he is no more. Inasemekana amepass, inasemekana amekufa. Where is Kagema Muraya? Ni nini imeua Kagema Muraya? Yaani Wakenya wamekuwa wamestuka sana. Kuongea tu kweli, Wakenya wamestuka sana na hii ugonjwa ya Kagema. Hii ugonjwa imemshika one week, tunasikia tu ako ICU, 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 ICU. Leo tunaamkia bad news, Kagema amekufa. One thing, Kagema hakukuwa na signs za ugonjwa yoyote, na hivi majuzi mnakumbuka alikuwa na act hata na kina dada Sara, ameenda interview kwa Jeff Kuria TV. So this man hakuwa na ugonjwa yoyote ati inaoneshana ati huyu jamaa angekufa, lakini siku kadhaa zimepita, tumekuwa tukiona pale kwa online ya brother yake Karangu wa Muraya ati ako ICU, ati ako ICU, ati pale aombewe, hayuko poa. Tumekuwa tukiona tu hizo fununu. So guys, nakuambia mambo imechemuka kwa sababu right now we are talking that huyo jamaa hayuko. Na juzi mnakumbuka brother ya Karangu Muraya hata hajamaliza mwaka kabla azikwe. So it's very sad, very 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 sad indeed, mpaka tunashindwa what is happening, nini kinaendelea guys? Yani huyu jamaa ungeangalia mpaka clips zile zake latest zenye walikuwa wana act na kina dada Sara, ungeona that Kagema alikuwa na afya ya mwili. Kagema hakuwa yani, sasa tutasema aje? Kagema alikuwa anaingia live zake last week, last week but one, anapandisha watu mpaka mimi nilikuwaga ninapanda live zake, na alikuwa mtu wa roho safi sana Kagema. Kagema alikuwa anaingia live anatupandisha, unaona, mnaongea, mnapiga story, mnacheka, akiuza panti, but it's very sad indeed that atu jamaa amepass. Kitu ya kwanza watu wajui ni nini kimemuua. Sisi tulikuwa tunasikia tu ako kwa ICU, ICU, ICU. Nini hiyo imepeleka huyu jamaa pale ICU? Wakenya wanataka wajue ni nini ilipeleka Kagema pale kwa ICU. Ni nini, ni ugonjwa gani hiyo imetuma Kagema akufe haraka hivi? Huyu jamaa hakukuwa na scandals. Huyu jamaa alikuwa ni jamaa alikuwa roho safi sana. Kagema alikuwa na roho safi sana. Kama mnajua Kagema, Kagema ni jamaa hakukuwa na roho chafu. Hata kwa hii vita ya Karangu na bibi zake, huyu jamaa alikuwaga neutral. Alikuwa kwa huyu bibi latest na alikuwa bado kwa the old wife. Hakukuwa jamaa watu wa mavita ama nini, na watu walikuwa wanampenda. But sasa sisi wa Kenya tunataka tupate brief, tusiambiwe tu alienda pale ICU na akagenya tu hivyo. Tuelezewe kwa kina nini ilimwashiria kwenda pale ICU, ndio roho zetu zitatuli. Hatuwezi amini huyu jamaa ameenda. Jamaa juzi alikuwa kwa Jeff Kuria interview. Jamaa alikuwa na afya mzuri, jamaa alikuwa aonekani ako na ugonjwa yoyote mazee. It's very sad. Wahenga na waenguzi ni uchungu, ni uchungu sana, ni uchungu sana wahenga na waenguzi. Mtu kama Kagema Muraya kukufa kifo yenye julikani ni ya nini? Sisi tunasikia tu ako ICU, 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 ICU. Muombeeni, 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 muombeeni. Finally tunasikia ameenda. It's very sad indeed. Wahenga na waenguzi, it's very very sad indeed. But what we can say, tunaombea familia. But hata tukiombea familia, mafans wa Karangu Muraya, wa Kagema Muraya, wale marafiki wako karibu wanataka kujua ni nini kilimuua. Tunataka tujue tu briefly nini iliua Kagema kwa sababu it's not simple. It's not easy. Jamaa alikuwa na act skits zake juzi akiwa very healthy. Lakini wacheni niwaambie kitu moja. Hii maisha ni bure bilashi. Ukipata kidogo yako kula. Ukipata kidogo yako we kula. You don't know about tomorrow. Tomorrow ni kuelezewa, tunaelezewa. You don't know about tomorrow. Manze, ukipata kidogo yako we kula tu. We kula, wacha kusave, wacha kusave ati sijui nunue. Ai, watu wanaenda haraka sana bana jo.
Ungesema Kagema anaweza pass, walai kuongea tu ukweli, hatungesema Kagema anaweza pass, but saizi tunaamkia kila mahali ni RIP, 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 RIP. It's very sad, guys. Wahenga na waenguzi, ni uchungu, ni uchungu kupoteza kijana kama Kagema Muraya, ni uchungu sana, ni uchungu kumpoteza kwa sababu Kagema jamaa juzi alikuwa ana act akiwa very healthy, ana act.